Mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amekosoa serikali kwa kupendekeza kupunguzwa kwa bajeti ya kukabiliana na majanga kwa zaidi ya shilingi bilioni 3. Akizungumza alipokuwa mbele ya kamati ya bajeti, Gathungu amesema kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa humu nchini kuna haja ya serikali kuongeza fedha hizo kukabiliana na hali hii na wala sio kupunguza bajeti hiyo. Pia Gathungu amelalama kufuatia kupunguzwa kwa bajeti ya ofisi yake kwa shilingi milioni 300, akisema hali hii itaathiri utendakazi wake.
Huenda serikali ikakosa fedha za kukabiliana na majanga kufuatia pendekezo la kuondoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kutoka kwenye bajeti ya idara zinazohusika na kukabiliana na athari za majanga. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu alikosoa pendekezo hilo akisema hii ni mojawapo ya masuala ambayo serikali ilipaswa kuweka pesa zaidi.
You look at the State Department for Irrigation and Flood Control Works, the budget has actually been cut to zero. You look at water storage and flood control services by State Department of Irrigation, it has been cut by about 18 million. That's 42% cut. State Department for ASALs and Regional Development, and this relates to bottom-up economic transformation agenda priorities and flood control KVDA, it has come down to zero.
Gathungu anasema ni idara moja tu inayohusiana na majanga iliyopata nyongeza katika bajeti ya mwaka 2024 na 2025, akikosoa hatua hii haswa wakati ambapo taifa linakumbwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha mbali na hali ya ukame ambayo huenda ikashuhudiwa.
And if you look at the aggregate reductions in this addition, it is a 3.053 billion decrease in budget, when we most need funds to recover from the funds, from the floods, and knowing, Honorable Chair, that floods are followed by drought.
Gathungu ameongeza kuwa hatua hii huenda ikachelewesha shughuli za ukarabati wa miundo msingi iliyoharibiwa na mvua ikiwemo barabara, shule na majengo. Gathungu pia amelalamikia pendekezo la kupunguza bajeti katika ofisi yake kwa zaidi ya shilingi milioni 270.
The current proposed budget cuts in the 2024-2025 financial year will reverse the progress made so far by the office and by Parliament. The office, despite being responsible for auditing and reporting on the entire national budget, only receives about 0.20% of the national budget.
Mkaguzi wa hesabu za serikali amewarai wanachama wa kamati ya bajeti kuhakikisha fedha zilizokatwa kutoka ofisi yake na zile za majanga zimerejeshwa.
The money leaves the exchequer.
Gatete Njoroge, Runinga ya.